Ni kubwa zaidi. Je, wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, mtangazaji, TikTok content creator, DJ, kwaya ama kundi na ungependa kutambulika? Hii ni fursa yako. Tembelea tovuti yetu www.kibaliawards.com na uwasilishe ombi lako au la yule umpendaye katika kitengo ukipendacho. Vilevile, tembelea mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram,
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo.
Karibu sana watazamaji wa Swahili Gospel TV. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina anajulikana kama Feni Abrams. Karibu tena sana leo. Mungu kwa neema yake ametufanya tukutane na mgeni mheshimiwa, mtumishi wa Mungu ambaye ametumika katika kiwanda cha gospel na ametumika pia katika huduma ya gospel. Ako na mambo mengi ambayo atatuelezea leo. Kumbuka kwamba Swahili Gospel TV tunapatikana katika mitandao ya TikTok, Facebook, pia kwenye Twitter tunapatikana pale, pia kwenye YouTube Swahili Gospel TV. Karibu sana mgeni wetu.
Nashukuru sana dadangu Feni na nahisi kuheshimika.
Naam, asante sana mgeni wetu. Basi jitambulishe kwa jina na ni nini ambacho unafanya. Pia ningependa uzungumzie Kibali Awards.
Asante. Nitaanza kwa kusema kwamba mimi naitwa Geoffrey Kwatemba. Kwatemba ni mwanahabari kwa upande wa taaluma, na kando na hayo kwa sasa mimi ndo mwanzilishaji wa Kibali Awards, mojawapo wa tuzo ambazo zinafanya vizuri sana nchini Kenya. Na kwa msaada wa Mungu mwaka huu tumefanya awamu ya tatu. Kando na Kibali Awards, vile vile kwa neema ya Mungu nimeweza pia kuanzisha pia shule upande wa Kitengela, na so niko katika masuala na elimu, masuala pia na usanii, na Mungu ametusaidia sana pakubwa. Na vile ambavyo umesema, pengine tukizungumzia kuhusiana na Kibali Awards, sema kwamba nataka nimshukuru Mungu maana ya kwamba mimi mwenyewe nimeweza kufaidika kutokana na tuzo hizi. Mwaka 2014 niliweza kubahatika mwaka huo kupokea tuzo mbili kama mwimbaji bora kutoka magharibi mwa Kenya, tuzo ambayo nilipewa na Mwafaka Awards. Na mwaka huo huo 2014 pia nikabahatika kupata tuzo ya mwandishi wa wimbo bora kutoka magharibi mwa Kenya, tuzo ambayo nilipewa na Groove Awards wakati huo. So kutokana na hilo, wakati ambapo tuzo hizi mbili ziliweza kuondoka katika utendakazi wao na hazikuwepo tena, kukawa kumekuwepo na mwanya, jambo ambalo lilichangia pakubwa sana mimi kuanzisha tuzo za Kibali Awards. Na nataka nimshukuru Mungu ya kwamba wakati ambapo tumefanya tuzo hizo mwaka 2023, baada ya kukuwepo na muda kiasi wa kimya pasina kuwepo na tuzo, na kwa sasa tunaona tuzo zimekuwa nyingi, ni jambo ambalo linanifurahisha na kufanya nimshukuru Mungu. Ni kwa sababu nasema kwamba mimi nilitumika tu kuchochea yule simba aliyekuwa amelala. So kukuwepo kwa tuzo nyingi sasa hivi baada ya Kibali kuingia kwenye kiwanja, mimi kwangu inanipa furaha, na ndo nataka niambie hata wale ambao pengine wana mawazo kama na yale wakaribia, angalau la msingi tuinue waimbaji wetu na tuweze pia kutambua kazi ambayo wanafanya. Wale ambao ni wachanga pia tuwapatie mianya na mahali ambapo pia wanaweza wakachochea taaluma zao. Asante.
Naam, asante sana mtumishi wa Mungu. Vile ambavyo umesema ya kwamba kuna tuzo zingine vile vile kama ambazo zinaendelea kama Kibali. Ni nini hicho kinafanya Kibali stand out? Yaani kionekane sana kwa sababu ni tuzo ambayo ni kubwa sana hapa nchini Kenya na kinaheshimika sana.
Nitasema kwanza kabisa ni timu ambayo tuko nayo. Maana Kibali Awards ni mkusanyiko wa watu ambao wana nia moja, wazo moja, lengo moja, likiwa ni kuchochea uimbaji wa nyimbo za Injili. Kibali Awards, jinsi ambavyo jina lake linaashiria, maana kibali kwa kimombo tunasema ni favor. So natumai ya kwamba Kibali imepata ile kibali kutoka kwa Mungu, maana tunaambiwa kama Wakristo kuna nguvu katika majina.
So hiyo ni kwanza. Pili, nitasema ya kwamba ni jinsi ambavyo mpangilio na mtaratara wa tuzo hizi unafanyika. Maana tumeziweka katika viwango vya uwazi kabisa, na inakuwa ni nafasi ya kupea kila mtu nafasi sawia ya kuweza kuchagua ni wapi ambapo yeye mwenyewe anaona ya kwamba anafaa. So hilo limetusaidia pakubwa sana katika uimbaji wetu, na vile vile ushirikiano mwema tu. Unajua, kwa msaada wa Mungu, Mungu amenisaidia kwamba mimi pia ni mojawapo wa wakurugenzi wa shirika moja ambalo linatetea maslahi ya waimbaji humu nchini. So licha kwamba mambo ni mengi, lakini kwa kuwa katika nafasi hiyo kama mmojawapo wale wakurugenzi pale kwenye camp, imenipatia nafasi nzuri ya kuweza kuweka utangamano na ushirika mzuri na waimbaji wale ambao wanaibuka wa katikati na wale ambao ni majina makubwa. So hiyo inatufanya kama Kibali Awards kuwa na nafasi nzuri ya kuweza kukua kwa haraka na vile vile kuaminika. Jambo la pili ni kulingana na zile ama vyombo vya habari ambavyo vimeweza kuwa sehemu kubwa ya kuchangia ukuaji wa Kibali Awards. Maana pia kuna shirika ambalo limeweza kutusaidia pakubwa sana katika utendakazi, na maana linaaminika. Hivyo basi tumepata imani kutokana na ule ushirikiano ambao umekuwepo kati ya Kibali Awards na shirika hilo. Ndio.
Najua umepata changamoto kama za utetesi ama wale washirika wa tuzo hili kulalamika ya kwamba pengine hapa kuna mapendeleo, pengine mimi nilishinda kombe hiki lakini sikupatiwa kwa sababu mkurugenzi huyu anamjua mtu kama, sijui kama umeshuhudia mambo kama yale.
Ya, nitasema kwamba tetesi haziwezi zikakosekana, lakini ukweli ni kwamba hatujapata tetesi za mtu kusema kuna mtu alipendelewa. Kisa na maana, sisi huambia wale wote ambao wameshiriki katika tuzo zetu, ikiwa haujaridhika na matokeo, una uhuru wa kuitisha matokeo kwa muda wa wiki moja baada ya tuzo, tutakupatia matokeo. So huo uwazi umetusaidia. Na jambo lingine ni kwamba watu wamekuja kuamini ya kwamba Kibali ni idadi ya kura zako ambazo itakuwezesha wewe kushinda. So tunaambia watu wazi kabisa, usipopiga kura basi usitarajie kupewa tuzo na kuna mtu ametafuta kura kwa udi na uvumba alafu anyimwe haki yake. Hamna. Maana sisi tumesimama katika hali ya uhalisi, uhakiki na kuhakikisha kwamba pia uaminifu ni mojawapo wa nguzo ambazo Kibali Awards inakuwa inaegemea juu yake. Ndio.
Asante sana kwa sababu ya jibu hilo. Kibali Awards ni tuzo ambayo inapendelewa na watu wengi, na pia wakati wa tamasha hizi watu wanajitokeza kwa wingi. Sijui ni mbinu gani ambayo mnatumia, ni nini hicho kinafanya mkuwe na upendeleo?
Nitasema ya kwamba ni neema ya Mungu. Maana nikushangaze, mwaka huu tumefanya tuzo zetu Jumamosi hii ya tarehe 29 iliyopita. Na mwaka huu, kando na mwaka wa kwanza na mwaka wa pili, mwaka huu hatukupiga kelele yoyote kwa vyombo vya habari. Mwaka huu hatukukuwepo ama hatukuwepo kwenye maruninga tukipigia Kibali Awards debe. Lakini kile ambacho kimetushangaza, tumejaza mwaka huu kuliko mwaka uliopita, na mwaka uliopita tulikuwa na kelele nyingi sana kwa vyombo vya habari. So hiyo ni ishara tosha kwamba tumefika kile kiwango ambacho mtu atasema getting into maturity state. Maana mtoto anapozaliwa mwaka wa kwanza bado unajua mzazi anamdekeza, kunyonyesha polepole, kumuongelesha, mtoto hawezi akasema lolote. Kile ambacho atafanya ni kulia tu. Kifika mwaka wa pili ndio huyo pale ameanza kutembea, kutambaa, kufanya mambo, na hapa pengine amejua kuita mama, baba. Akifika mwaka wa tatu, nitakuhakikishia hata kama mimi si mama, maana nimelea watoto, utapata kwamba mtoto anazungumza. So nitasema kwamba Kibali Awards imefika mahali ambapo sasa imeanza kuzungumza, na wakati ambapo inazungumza wananchi wanasikia, na hivyo inapata ile favor ambayo inasababisha watu watoke mbali. Na imetufurahisha kama kamati andalizi ya Kibali Awards, kwa sababu hata juzi tulikuwa tunajiuliza, maana tuzo hizi tunazifanyia nje ya mji. Inabidi ya kwamba ikiwa lazima ufike katika mahali tulipo, utaingia mjini, Tena uchukue na gari lingine ambalo litakuleta mahali ambapo tuzo zinafanyikia. So tukawa tunajiuliza ni upendo wa namna gani huu ambao unasababisha watu kutupenda kiasi hii ya kwamba wanaweza wakafika mjini tena wachukue pesa zao wapande gari lingine ili kukuja kushuhudia tuzo hizi, na baada ya hapo tena watumie hela zao kurudi makwao. Inasalia tu kuwa ni upendo wa Mungu, na ni Mungu tu ameweka mzigo ndani ya watu kutuaminia na kujua kwamba Kibali Awards zimechukua nafasi ya kutambulisha, kulea na hata kuhakikisha kwamba kuna kukua katika sekta ya nyimbo za Injili katika taifa la Kenya, na si Kenya tu. Mwaka huu tumekuwa na vitengo ambavyo vilikuwa vinazungumzia East Africa categories, na kulikuwepo na watu ambao walikuwa wanashindania kutoka nchi jirani ya Tanzania, nchi jirani kutoka Rwanda. Hatukukuwa na watu wa Uganda maana hawakuwa wametuma ombi la kuweza kujumuishwa katika tuzo hizi. Na nitakushangaza ya kwamba mojawapo ya wale ambao walikuwa wanashindania tuzo hizi, watu kutoka Rwanda, watu kutoka Tanzania, waliweza kutia bidii zaidi, na tukaona ya kwamba hii inaashiria kwamba Kibali Awards imeanza kupanua matawi yake, na ni jambo ambalo limetufurahisha. Hata tunaweza tukasema kwamba sasa kuna Kibali Awards Kenya Edition, Kibali Awards Tanzania Edition, Kibali Awards Rwanda Edition, because now it's about growth.
Wow, nashukuru sana kusikia hiyo, na kwamba tunaona kwamba Kibali Awards ina maendeleo, kwa sababu unasema kwamba mnafikiria kufanya edition ya Tanzania, Rwanda, pia hao wapangie tamasha kama vile ambavyo imepangwa hapa Kenya. Na je, mnashirikisha nchi zingine kama vile Denmark, kwa sababu kuna watazamaji ambao wanakutazama katika nchi ya Uingereza, Ulaya. Sijui kama unashirikisha watu kama wale.
Bila shaka kuna wale ambao tumekuwa na category moja ilikuwa inaitwa Diaspora Artist of the Year, waimbaji kutoka Afrika Mashariki lakini wanaishi katika nchi za ughaibuni. So kumekuwepo na wale ambao wamekuwa wakivote kutoka Denmark, kuna wale ambao wamekuwa wakipiga kura kutoka Marekani. So hiyo category ilikuwa inachukua, anaweza kuwa ni mwimbaji kutoka nchini Kenya lakini anaishi Denmark, ama mwimbaji kutoka Rwanda anaishi Amerika. So hao ndio tulikuwa tumeweka katika kitengo hicho, na ni kwa sababu kura zilikuwepo, inaashiria kwamba kule yule mwenye tulimchagua wa Denmark aliweza kujumuisha na kuleta watu kwa pamoja, kuambia naomba mnipigie kura wakiwa Denmark, wa Amerika vile vile, wa kutoka kule maeneo ya Australia vile vile. So Kibali sasa hivi ni vile tunazingatia Afrika Mashariki, lakini watendakazi na wale ambao wanachaguliwa katika kinyang'anyiro wanakuwa wako katika mataifa mbalimbali ulimwenguni. Ndio.
Naam, tunashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. Naamini ya kwamba wale ambao wanatamani kushiriki mwaka ujao, jua kwamba una nafasi yako. Na je, kuna kategori mpya ambayo mnatamani sana kufungua wakati ambapo mtakuwa na hizo tuzo mwaka ujao?
Mwaka ujao, maana kuna zile ambazo tulikuwa tumeacha, lakini mwaka ujao kuna mambo mengi sana ambayo tunataka kuyaangazia, maana tunaona kwamba kuna waimbaji wengi wako katika mataifa mbalimbali. Unaona, kwa mfano sasa hivi ilikuwa diaspora, inabidi uchukue mtu mmoja kutoka Denmark, tafuta mwingine Amerika. So nao tunaweza tukasema kwamba tutakuwa tunaangalia tujue ni nchi gani ina waimbaji wengi kutoka pengine nchi moja kutoka hapa Afrika Mashariki. Basi tunawapatia kitengo chao. Maybe tunaweza tukasema kwamba Rwanda Artist of the Year living in Denmark. So mnachukua wale wa Rwanda wote wenye wako Denmark, mnawapea kitengo chao. Maybe Kenyan best artists living in America. Wale wa Kenya wenye wanaishi Amerika, mnawapea kitengo chao, lakini wanashindania wakiwa wapi? Kule Marekani. So kuna mambo mengi ambayo tunayapanga, tunajaribu kuiandaa ili kuboresha, maana unajua wakati ambapo tunazidi kukua mahitaji yanakuwa mengi. Na niseme kwamba pia unaona, kwa mfano kando tuna ushindi, kuna mambo mengi ambayo tunafanyia watu kama walioshinda mwaka huu. Kuna wale ambao tumewapatia free recording deal, wataenda warekodi nyimbo. Kuna wale ambao tumeweza kuwapatia voucher kutokana na zile kampuni ambazo tuliweza kuzishirikisha, na hii inatusaidia pia kuwepo na ule uaminifu katika utendakazi na kujua kwamba si tu mambo na kushinda trophy ama tuzo hii pekee, lakini kuna kitu zaidi kinaweza kikaongezwa na tukafanya kwamba mtu akahisi ya kwamba nina sababu ya kushiriki katika tuzo za Kibali Awards.
Naam, asante sana mkurugenzi wa Kibali Awards, na pia kwa maneno yako mazuri, na pia inaonyesha kwamba mnatamani kuwainua watu ambao wako chini, na pia mnapatia watu wengi nafasi tu. Kama mnaweza kutambua mtu ambaye ako Ulaya na mahali ambapo ako, basi hiyo ni maendeleo ya Kibali Awards. Na je, kuna manunguniko kwa wale ambao hawakushinda vikombe ama hawakupata chochote. Je, kwa watu kama hao, kama mtumishi wa Mungu, unaweza kuwapatia aje neno la himizo?
Nitawaambia kwamba asiyekubali kushindwa si mshindani. Na pili, ikiwa kweli tumeweka wazi, uliona kutoka siku ya kwanza huyu akaweka kura moja, akapanda zikawa mbili, tatu, na wewe ulikuwa pale haufanyi lolote, bwana wewe si Mwisraeli ambaye utangoja mana ianguke kutoka mbinguni. Tulipewa jukumu na Bwana, maandiko inatuambia asiyefanya kazi na asile. Hivyo basi himizo langu ni kuambia kwamba lazima tujitume. Hata uimbaji huu lazima tujitume. Kama wewe ni mshindi, wewe ni mhubiri, pengine hata uli mwimbaji, lazima ufanye utafiti, ujue kwamba kuna majukumu, kuna hatua nitakazozichukua ili niweze kuchuchumulia kutafuta ushindi. Lakini ukikaa tu, baba, utachemsha. Utachemsha.
Naam, asante sana kwa maneno yako. Basi jikakamue, sio kwamba unaketi pale unaangalia wengine wanapiga kura na wewe umekaa ukiendelea kuomba. Unajua kuna wengine wanafunga na kuomba. Sijui kama umesikia maneno kama yale wakati wa kura.
Pasipo na imani watu wangu huangamia. Na ukiomba bila kutenda kazi, sasa wewe ndiye sasa utaangamia zaidi.
Naam, asante sana kwa maneno yako. Basi ni bidii ndugu yangu, bidii dadangu, popote ulipo, wakifungua kura basi piga kura, itisha watu kura. Na je, kwa kazi hii nzuri ambayo mnafanya, maendeleo, mambo makubwa makubwa, je, mna wahisani, mna watetezi, yani mna watu ambao wanasimama na nyinyi kuhakikisha kwamba kazi hiki kinafaulu?
Ya, kuna wale ambao wanatuombea, wacha ni wapongeze hao, lakini wakituombea na sisi tunafanya kazi. Hatuketi tu tunasema ati kuna mtu atajileta. Lazima twende tutafute. So tutasema kwamba kuna wale ambao wametusaidia kwa kweli. Unajua hata mtu akikununulia tuzo moja ama award moja, huyo amekusaidia na ni rafiki. So kuna wale ambao wametusaidia, wametembea na sisi na wametutakia mema, na naweza nikasema tu Mungu aonaye kwa siri akawabariki kwa wazi, ili kesho pia wakatusaidie na wakasaidie mwingine. So kuna watu ambao wamesimama pamoja na sisi, hilo nalo hatuwezi tukalificha.
So kuna maswali ambao watu pengine wameuliza hata kwenye mitandao ya kwamba baada ya kibali, baada ya tuzo hili, je, faida ni gani? Na pia nikiongea namna hiyo, kuna watu ambao wanapotoka baada ya kupata tuzo ile, wanapotoka wanaondoka katika njia ya Injili. Unaweza semaje kuhusu haya?
Faida zipo mingi. Ukishashinda tuzo, maana tunasema kwamba tuzo inakutambulisha tu. So wewe ukishinda tuzo ni wewe kuitumia vizuri. Mimi wakati ambapo nilishinda tuzo mwaka 2014, nilichukua nafasi hiyo licha ya kwamba nilikuwa mtangazaji wakati huo, lakini nilichukua nafasi hiyo kuhakikisha kwamba tuzo hii lazima pia ibadilishe hali ya uimbaji wangu. Na hivyo basi ukishinda tuzo na uende uiweke kwenye nyumba, haitakusaidia. Kuna mtu aliyeshinda tuzo awamu ya kwanza na akatumia tuzo hiyo kila mahali kujitambulisha nayo, mimi ni mshindi wa tuzo za Kibali Awards katika kitengo hiki, na hiyo ikamsaidia, na sasa amekuwa. Na sasa vile tunaongea, mimi nataka nikwambie faida ya kushinda tuzo. Tuzo zinakusaidia kujitambulisha. Natumia tuzo hiyo ujitambulishe vizuri, na ukishajitambulisha kwa tuzo hiyo inakuletea mafanikio. Hilo la kwanza. La pili, umezungumza kuhusiana na tetezi, pengine watu kunung'unika. Ukweli ni kwamba huwezi ukafurahisha kila mtu, na hata kuna wengine nimewaambia, maana kuna mmoja alitutafuta awamu iliyopita akataka sana tumpatie tuzo, na tukamwambia kwamba ikiwa tutakupatia tuzo wewe, kesho utakuwa mstari wa mbele kusema Kibali, hata usiposhinda wewe tafuta huyu, tafuta huyu, utapewa tuzo. So hilo hatutalikubali. Hata kama wewe ni rafiki yetu, lazima uhakikishe ya kwamba unashinda halali. Na nishukuru Mungu kwa ajili ya kikundi changu, ni kwa sababu licha kwamba mimi ndio mwanzilishaji, lakini inafika wakati ambapo Zile links za kupiga kura zinapofungwa hata mimi siruhusiwi kuona. So wakifunga hata mimi sijui mshindi ni nani hadi siku ambapo upigaji kura unakamilika. Maana siku za mwisho tatu inakuwa mtu hakuna mtu yote anaona, na tumepatia kampuni tofauti kusimamia upigaji kura. So sisi maana wako upande ule na wao ndio wanasimamia upigaji kura, hatukui na influence yoyote kuhakikisha kwamba ni Feni atakayeshinda. So wakati wanafungua ile portal tunaangalia, tunajua kwamba ni Feni ameshinda, basi tunaenda hatua nyingine ya kuweza kutayarisha zile tuzo na kuchapisha pia vyeti vya kuashiria kwamba huyu alishindana katika tuzo zetu na aliweza kupita ama hakupita. So wale wenye tetesi nitasema kwamba ni kukosa kujua na hawana ufahamu. Maana wengi wa washirika wetu wanatambua ya kwamba Kibali unaposhindwa una uhuru wa kwenda kutizama matokeo na uone ulishindwa. Hata kuna wengine wameuliza, nataka kujua nilikuwa nambari ngapi. Unamwambia ulikuwa nambari 3 na kura 500. Ama mtu anaona na kweli hizi ndizo zile kura zangu ambazo niliweka pale. So Kibali hiyo naweza nikasimama kwa ujasiri juu ya mlima wowote ulimwenguni na niseme ya kwamba sisi tunashikilia sana uhakiki na tunashikilia sana nidhamu na kuhakikisha kwamba ukweli na haki ndio ngao.
Naam. Asante sana kwa sababu ya maneno yako yanaonyesha kwamba kuna uadilifu katika mipangilio ya tuzo za Kibali. Naam, tunashukuru Mungu pia kwa sababu ya hiyo. Na wewe binafsi kama mtumishi wa Mungu, kwa sababu wewe ni kiongozi katika sehemu tofauti. Je, ni nini hicho ambacho kinakupatia nguvu ya kuweza kufanya mambo haya yote? Maana si rahisi.
Si rahisi, si rahisi. Kwanza nitasema kwamba Mungu amekuwa msaada. Mungu ameniwezesha. Na pili, Mungu amenipatia familia nzuri ambayo inaelewa huyu mtu ana majukumu na wanaelewa na kutambua ya kwamba wakati ambapo hayupo na sisi kuna watu na majukumu yanamhitaji, lazima yashughulikie. So unajua wakati mwingi, wakati ambapo unapata ya kwamba Mungu amekupatia majukumu na pengine familia haikupatii nafasi, alafu unapata inakuwa ni kiegezo ama inakuwa ni vigumu kutekeleza yale majukumu. So mimi namshukuru Mungu maana Mungu ameniaminia, na kwa sababu Mungu ameniaminia na mimi lazima niyatekeleze yale. Na hivyo basi njia rahisi imekuwa ni njia ya magoti. Alafu pia niko na mke mwombaji sana. So mara nyingi ananiombea kwa bidii wakati ambapo mimi sina nguvu ya kuomba, yeye yupo kwenye magoti ananiombea, maana anajua huyu mume ameyabeba majukumu mengi. So kwa msaada wa Mungu na kwa kuniaminia pia akaniaminia na mke mwombeji. So anaomba sana yule. Anaomba sana.
Basi ningesema hongera sana kwa mwanamke yule ambaye amesimama na mtumishi wa nguvu huyu ambaye anajulikana kama Geoffrey Kwatemba, kwa sababu sio rahisi. Wengine huwa wanapingwa na wapendwa wao wakati ambao wana maono makubwa, lakini yule mama, hongera kwake. Tunakusalimu sana hapa Swahili Gospel TV, tunakupenda sana kama mama. Hongera kwako sana kwa sababu ya kusimama na mtumishi wa Mungu huyu na kuhakikisha kwamba kazi yake inafaulu. So maneno yako ya mwisho kwa wapendwa hawa wa Swahili Gospel TV kuhusu Kibali Awards.
Nitawaambia kwamba majaliwa Mwenyezi Mungu tukutane mwaka 2026 katika awamu ya 4 ya Kibali Awards. Na wewe mtazamaji wa Swahili TV usitoke hapa. Hapa ndo nyumbani sasa. Na zidi kushikilia na pia kuwa mfuasi na balozi wa Swahili TV. Kila wakati unapozungumza ambia mtu atizame Swahili TV, maana wanakuletea vipindi vizuri na pia wanakuletea watu ambao wanaweza wakafanya ukawaza vingine kuhusiana na maisha. Kama ulikuwa unataka kukata tamaa, unajua kwamba hii safari lazima uvumilie. Hivyo basi nawatakieni laheri. Asante sana pia kwa muda wenu na nashukuru, na Mungu azidi kubariki Swahili TV.
Naam, asante sana kwa sababu ya hiyo Swahili Gospel TV tumepata promotion kutoka kwa mkurugenzi wa Kibali Awards. Na kwa muda huu ningependa tu watambulishe watazamaji hawa jinsi ambavyo watakupata katika mitandao za kijamii.
Asante sana. Unaweza ukanipata kwenye YouTube Geoffrey Kwatemba, Facebook Geoffrey Kwatemba, Instagram na TikTok Kwatemba_1. Na hapo utakuwa unasema, lakini mimi ni I'm a very poor guy on social media. So unaweza tuma ujumbe nikose kujibu, maana wakati mwingine hata mimi mwenyewe sikumbuki mara ngapi mimi hutizama hii mitandao, maana huo muda Umekuwa mchache finyu zaidi, so napitia mara moja moja, alafu unapata wiki inaisha, wiki mbili sija naingia niangalie, lakini sitazami nani ameniandikia nini. Lakini ukinifuata utanipata pale na nitashukuru. Naweza tukasema zaidi, na vile vile kwa msaada wa Mungu ukipatana na hawa wapendwa watakwambia maficho ni wapi.
Asante. Email.
Aha. Email address, unaweza ukatuma email kwenye email ifuatayo: kibaliawards23@gmail.com. kibaliawards23@gmail.com. 23 ni 23, si 23. Unaandika 2 3.
Naam, naamini ya kwamba amepokea. Basi mkitaka kuzungumza naye mkurugenzi wa Kibali Awards ameonyesha jinsi ambavyo mnaweza mkampata kwenye mitandao, hata kwenye email address, na pia akasema kwamba hapa kwenye Swahili Gospel TV tunajua maficho yake, tunaweza tukampata. Naam, asante sana, tunashukuru sana kwa sababu ya muda wako.
Asanteni.
Tunasema Mungu akubariki na njia zako zote zifunguke na Kibali Awards iendelee kuwa kubwa kabisa kabisa.
Amina.
Naam, asante sana mtazamaji wa Swahili Gospel, kwa jina najulikana kama Feni Abraham. Hadi kipindi kingine kijacho, kwa heri kwa sasa.
Ni kubwa zaidi. Je, wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, mtangazaji, TikTok content creator, DJ, kwaya ama kundi na ungependa kutambulika? Hii ni fursa yako. Tembelea tovuti yetu www.kibaliawards.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo.